Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, kila wakati unapotenga muda wako kuungana nasi katika stesheni ya Hope Channel, tuna furahia sana, maanake vipindi vyetu vyote vinakubariki kwa njia ya kipekee, na naamini kipindi ambacho kimemalizika tu kimekuwa chenye mibaraka kwako.
Amen.
Leo hii katika kipindi cha Sifa, naamini kwamba utafurahia, maanake waimbaji hawa watakubariki. Mimi ukiniita Chacha sitakosa kuitika, nina mwenzangu hapa.
Ninaitwa Aniva Mwongola.
Ehe.
Tunafurahi kukualika ungane pamoja nasi leo tunaposifu na kuabudu ili ubarikiwe pamoja nasi.
Asante sana kwa wale wote ambao mnatutizama tokea maeneo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanatutizama tokea maeneo ya Jinja, maeneo ya Tororo Uganda. Kuna wale ambao wanatutizama pale Kampala. Unajua Kampala ni pana, lakini msongamano wa magari. Ukienda pale Aniva utashangaa. Unajua
Au watu ni wengi kuliko magari, au magari mengi kuliko watu?
magari mengi, ikiwa unasafiri kwa kutumia magari, huenda ukachukua masaa mengi sana kufika pale mjini.
Oh, pole.
Najua hapa Tanzania ipo, lakini Kampala ina mambo yake. Hivyo tunawakaribisha wale wote ambao mnatutizama tokea jiji la Kampala muweze kuungana nasi katika kipindi cha Sifa.
Pole.
Aniva.
Tunawaalika marafiki kutoka nchini Kenya popote, kutoka nchini Tanzania popote pale mlipo, Dar es Salaam, Dodoma, mkoani Mbeya, Iringa na kokote, karibu barikiwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Sifa siku ya leo.
Ehe. Asante sana Aniva, amekwisha wakaribisha wale wote ambao wanatutizama tokea maeneo ya Kenya. Ungeendelea tu.
Sio mbaya.
Asante wale wote ambao unatizama tokea Kenya, Nairobi, Kisumu, Eldoret, Kericho, popote pale ambapo unatutizama, kipindi cha leo kitakubariki kwa njia ya kipekee. Leo tuna waimbaji ambao wanatokea hapa jijini Tanzania. Sijui tuelezee kuwahusu, ni akina nani hawa ambao wanatubariki leo hii?
Kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wanaitwa The Gloryland Singers.
Gloryland Singers.
Yes, nitawauliza vizuri baadaye kwa nini hawajajiita jina la Kiswahili lugha ya nyumbani.
Ehe. Ehe.
Wana kesi na mimi baadaye.
Wameenda shule nakwambia.
Wameenda shule. Sawa.
Wameenda shule, lakini kabla waweze kutubariki na nyimbo zao za utangulizi, itakuwa vyema tuweze kumkaribisha mwenzetu aweze kutupa mashairi ama shairi moja.
Naam.
Wacha leo atupe shairi moja tu ambayo itatubariki. Ni nani anatuletea shairi?
Amen. Tunamleta kwako Daniel Mgopa kidogo, alafu tutarejea kwako.
Asante.
Atatembea kama kutambaa alianza, acha mtoto achomwe na mwiba ili atoe funza. Ni mambo machache ningependa kukujuza, vumilia tu hata yakikuumiza. Kwanza tuache dhambi tumrudie Bwana, usiondoke burebure jua litakapozama. Hakikisha umepata uzoefu leo kuliko jana, akili imefunguka na unaona kwa mapana. Pili, usimsemee jirani yako uongo ukamtia jeraha na kumpa chongo. Tatu, usipende maringo wala madoido. Kwa mafundisho zaidi mpigie mchungaji Singo. Nne, ikumbuke Sabato na uitakase kama alivyo mzee wa kanisa Lusaka Manase. Waheshimu wazazi na viongozi, usiwadharau ukajuta na kuleta majonzi. Leo nimesikia hadithi ya mwanamke aliyeshika pindo, mguso wake wa pekee ukawa na mshindo, mateso alopata yakafikia ukingo. Hili linadhihirisha nguvu ya Mungu wala siyo isidingo. Kwa imani alokuwa nayo alisonga, alichoka kugubikwa na majanga, alitaka afanane na mtoto mchanga, hivyo alijifunga mkanda, akuogopa umati ulokuwa mbele yake. Alitia nia kichwani mwake, angepambana mpaka Yesu ampate ili apate hitaji lake. Alijua saa ya ukombozi wake imefika, kupata uponyaji na baraka, kunyeshewa mvua ya masika ili aweze kuneemeka. Mwanamke huyu alipata uzoefu, alishuhudia utukufu kwa moyo mkunjufu, alishangilia kama mkandala lufufu. Kama Zakayo alivyokwea juu ya mti, ndivyo atakavyopewa kiti.
katika nchi mpya na milki inayotiririka maziwa badala ya siki. Zakayo alitaka kumwona Bwana, japo alikuwa mfupi, alipambana mpaka siku moja walipokutana. Hivyo hakuna kinachoshindikana.
Mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na shairi fupi lakini zuri sana kutoka kwa Daniel Mgopa. Lakini kwa sasa tubarikiwe tena na waimbaji hawa The Gloryland Singers katika wimbo wa kwanza kabisa katika kipindi hiki cha leo.
Watatupa nyimbo zao za utangulizi, manake itakuwa vyema pengine tuwape muda tu atubariki na nyimbo kama tano hivi, kisha baada ya nyimbo hizo tano tutakuja kuweza kukupeleka katika pumziko fupi.
Naam. Amen.
Usiondoke, manake kipindi cha Sifa kinaanza sasa hivi.
Karibu.
Ninatafakari jinsi nilivyo mdhambi, je, Bwana awezaje kunipenda mimi nisiyestahili? Pendo lake kweli lashinda pendo zote, ni pendo lisilo na kifani. Ninatafakari jinsi nilivyo mdhambi, je, Bwana awezaje kunipenda mimi nisiyestahili? Pendo lake kweli lashinda pendo zote, ni pendo lisilo na kifani. Mara nyingi ninaanguka, lakini Bwana huniinua. Ninapopotea njia hunirejesha, ananipenda na hataki nipotee. Mara nyingi ninaanguka, lakini Bwana huniinua. Ninapopotea njia hunirejesha, ananipenda na hataki nipotee. Ni mengi anitendea huyu Bwana Yesu, yaliyo makuu maishani mwangu, yaliyo mazuri. Ninashangazwa na upendo wake Bwana, daima nitamsifu yeye. Ni mengi anitendea huyu Bwana Yesu, yaliyo makuu maishani mwangu, yaliyo mazuri. Ninashangazwa na upendo wake Bwana, daima nitamsifu yeye. Mara nyingi ninaanguka, lakini Bwana huniinua. Ninapopotea njia hunirejesha, ananipenda na hataki nipotee. Mara nyingi ninaanguka, lakini Bwana huniinua. Ninapopotea njia hunirejesha, ananipenda na hataki nipotee. Mara nyingi ninaanguka, lakini Bwana huniinua. Ninapopotea njia hunirejesha, ananipenda na hataki nipotee. Ananipenda na hataki nipotee.
Ananipenda na hataki nipotee. Ananipenda na hataki nipotee. Nikitafakari miujiza ya Mungu alivyoniumba kwa mfano wake, damu na ubongo havichangamani, na mifupa ya mwili kwa sehemu yake. Tena yashangaza, aliumba na vidole, nyusi nazo kope zimsifu Mungu. Uumbaji wake aliukamilisha, unaonekana kwa utimilifu. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa maisha yetu. Ametulinda kwa magonjwa na vifo, ni yeye astahili sifa. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa maisha yetu. Ametulinda kwa magonjwa na vifo, ni yeye astahili sifa. Mungu hakuumba mwanadamu dhaifu, seli za mwilini aliimarisha. Inasikitisha, dhambi inatutesa, watu wameasi maagizo yake. Sauti ya Yesu yasihi urudi, ukombozi wako umeshatimia. Mpe moyo wako na upate amani, fedheha ya dhambi umtwike Yesu. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa maisha yetu. Ametulinda kwa magonjwa na vifo, ni yeye astahili sifa. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa maisha yetu. Ametulinda kwa magonjwa na vifo, ni yeye astahili sifa. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa maisha yetu. Ametulinda kwa magonjwa na vifo, ni yeye astahili sifa. Tena akawaambia, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikole? Haifai Kabisa, ila hutupwa nje ukanyagwa na watu. Tena akawaambia, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikole? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje ukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango ya waangaza wote. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango ya waangaza wote. Tena akawaambia, vivyo hivyo na nuru yenu iangaze, ili watu wapate kuona matendo yenu yaliyo mema, wamtukuze Baba yenu na wamtukuze Mungu mbinguni. Tena akawaambia, vivyo hivyo na nuru yenu iangaze, ili watu wapate kuona matendo yenu yaliyo mema, wamtukuze Baba yenu na wamtukuze Mungu mbinguni. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango ya waangaza wote. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango ya waangaza wote. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango ya waangaza wote. Dunia hii yasikitisha, kila ukipita huzuni, waikao nao wameshachoka na maasi wayaonayo. Habari nyingi zasikitisha, watu wengi wakosa tumaini. Habari nyingi zasikitisha, watu wengi wakosa tumaini. Ee Yesu, njoo sasa utuchukue, tunataka twende juu mbinguni tupumzike. Ee Yesu, njoo sasa utuchukue, tunataka twende juu mbinguni tupumzike. Ni ya ajabu hayo tuyaonayo, watu wageuka wanyama. Roho wa Mungu naye anatoweka, twaelekea angamia. Ni saa ya kufikiria toba, turudi tupate msamaha. Ni saa ya kufikiria toba, turudi tupate msamaha. Ee Yesu, njoo sasa utuchukue, tunataka twende juu mbinguni tupumzike. Ee Yesu, njoo sasa utuchukue, tunataka twende juu mbinguni tupumzike. Ee Yesu, njoo sasa utuchukue, tunataka twende juu mbinguni tupumzike. Mwanamke mrembo amevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake. Kichwa chake ana taji ya nyota 12, bikira safi. Kichwa chake ana taji ya nyota 12, bikira safi. Ni kanisa la Mungu wa mbinguni linaloshika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Hilo ni kanisa takatifu. Ni kanisa la Mungu wa mbinguni linaloshika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Hilo ni kanisa takatifu. Mwanamke kahaba amevikwa nguo rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na lulu, mkononi kikombe machukizo.
Amepambwa kwa dhahabu na lulu, mkononi kikombe machukizo. Ni kanisa la uongo la shetani linalopinga amri zake na ushuhuda wa Yesu. Hilo ni kanisa la shetani. Ni kanisa la uongo la shetani linalopinga amri zake na ushuhuda wa Yesu. Hilo ni kanisa la shetani. Ni kanisa la Mungu wa mbinguni linaloshika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Hilo ni kanisa takatifu. Amevikwa vazi la utukufu, mzuri mororo binti Sayuni. Njoni tumtukuze na tumwabudu Bwana.
Mtazamaji, nyimbo hizo tano naamini kwamba zimekubariki kwa njia ya kipekee ya Niva. Sijui wewe wimbo unakugusa vipi? Yaani unaposikia nyimbo hizi kwako una ushuhuda?
Nina umri mrefu kidogo. Kwa hiyo nyimbo ambazo naziimba kuna yale ambayo yametokea kwenye maisha yangu, lakini zaidi ya yote ninajifunza kumtegemea Mungu. Yes.
Mtazamaji, wacha tuweze kupata ushuhuda hapa kutoka kwa Niva. Inaonekana una ushuhuda mrefu.
Mengi sana, tutachukua muda wa sifa, haitatosha.
Asante sana mtazamaji, wacha tuende katika pumziko fupi. Naomba kwamba uweze kuungana nasi baada ya pumziko hili, manake tutakuwa tunarejea tu baadaye waweze kutupa nyimbo zao ambazo zimesalia.
Naam.
Usiende mbali.
Karibu.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Tunaamini umeendelea kuketi pamoja nasi katika wasaa huu wa sifa, na kama tulivyokujuza hapo awali, siku ya leo tupo na waimbaji wa The Gloryland Singers kutoka nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Bila shaka utapenda kufahamu historia yao kwa ufupi sana, jinsi ambavyo wameanza, lakini mpaka sasa hapa walipofika katika kazi ya Mungu.
Naamini umeweza kufanya utafiti wako na itakuwa vizuri ukiweza kutueleza mengi kuwahusu, lakini talanta ya uimbaji, kabla tuweze kuwafahamu kidogo, kupata historia yao. Wewe una talanta ile ya uimbaji, kuna wakati umejaribu pale kanisani?
Ninayo. Sema tu bahati mbaya sijaweza kufika mbali. Lakini ile ya kuimba kanisani nyimbo za vitabuni kwenye ibada ninayo. Naweza kufanya.
Naamini kwamba Hanifa ni baadhi ya wale ambao wanakuja pale kanisani, alafu anapopewa kipaza sauti kabla ya uimbaji anasema muweze kusikiza tu sauti ama sikiza maneno, usisikize sauti.
Na sikiliza ujumbe unatosha.
Tutakuombea ujumbe tu, tutakuombea talanta hiyo, utabarikiwa tu, lakini tupe historia yao.
Amen. Kikundi cha The Gloryland Singers kilianzishwa mwaka 2011.
Juzi tu, juzi 11 ni juzi.
Ni juzi 2011. Unafahamu hisabati vizuri. Walianza wakiwa waimbaji watatu, lakini mpaka sasa wako waimbaji 13 ambao wameendelea kuimba na kumsifu Mungu. Na wamefanya matoleo mwaka 2012, 2015 na mwaka 2019, wakiendelea kubariki watu wa Mungu na kuendelea kufanya kazi ya utume na injili kwa njia ya uimbaji. Naam.
Asante Aniva kwa sababu ya historia hiyo fupi. Mtazamaji, ili tusiweze kuchukua muda wao, tumewaalika hapa na tungependa waweze kuchukua muda wao mwingi kukubariki na nyimbo zao. Hivyo naomba kwamba mimi na Aniva tuweze kuondoka hapa kidogo, tuwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao tano ambazo zimesalia. Tutarudi baadaye tuweze kuwa na mahojiano na wao.
Na ya mahojiano usiondoke, kuna kitu hapa tumechokonoa tukapata siri fulani hapa ndani. Tukirudi tutakujuza vizuri.
Tutarudi tukujuze zaidi. Aniva amesema tumechokonoa. Tutarudi.
Wachokonozi.
Haya, barikiwa na nyimbo tano ambazo zimesalia, tukutane baadaye.
Amen. Karibu.
Asante.
Kisha nikaona mbingu na nchi mpya, maana zile za kwanza zimepita, na huo mji mtakatifu ukishuka kutoka kwa Mungu. Kisha nikaona mbingu na nchi mpya, maana zile za kwanza zimepita, na huo mji mtakatifu ukishuka kutoka kwa Mungu. Nayo maskani ya Mungu na wanadamu, naye atafanya makao pamoja nao, watafurahi tawala Yesu milele yasiyo na shida kamwe. Maskani ya Mungu na wanadamu, naye atafanya makao pamoja nao, watafurahi tawala Yesu milele yasiyo na shida kamwe. Naye atafuta machozi kwao walioishinda dhambi duniani, masumbuko na shida zote zitakoma ajapo Mwokozi. Naye atafuta machozi kwao walioishinda dhambi duniani, masumbuko na shida zote zitakoma ajapo Mwokozi. Nayo maskani ya Mungu na wanadamu, naye atafanya makao pamoja nao, watafurahi tawala Yesu milele yasiyo na shida kamwe. Maskani ya Mungu na wanadamu, naye atafanya makao pamoja nao, watafurahi tawala Yesu milele yasiyo na shida kamwe. Maskani ya Mungu na wanadamu, naye atafanya Makao pamoja nao watafurahi tawala Yesu milele yasiyo na shida kamwe. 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 Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imekuja, imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi na bahari. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imekuja, imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi na bahari. Mcheni yeye, mtumikie, mwamini Bwana wa majeshi. Mcheni yeye, mtumikie, mwamini Bwana wa majeshi. Sauti ya Yesu ya upole yaita, njoni msumbukao, msumbukao. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi na mpole wa moyo. Sauti ya Yesu ya upole yaita, njoni msumbukao, msumbukao. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi na mpole wa moyo. Mcheni yeye, mtumikie, mwamini Bwana wa majeshi. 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 Mcheni yeye, mtumikie, mwamini Bwana wa majeshi.
Kuzihesabu baraka zake Muumba wetu, aloyatenda ni makuu kwetu katika maisha yetu. Huruma ya pekee haielezeki, upendo wake Bwana wa ajabu. Tunakumbushwa kuzihesabu baraka zake Muumba wetu, aloyatenda ni makuu kwetu katika maisha yetu. Huruma ya pekee haielezeki, upendo wake Bwana wa ajabu. Ni kwa neema yote tuliyo nayo, tusijivune kwa tulivyo navyo. Nchi na vyote vijazavyo, vyote ni mali yake. Nchi na vyote vilivyomo, vyote ni mali yake. Ni kwa neema yote tuliyo nayo, tusijivune kwa tulivyo navyo. Nchi na vyote vijazavyo, vyote ni mali yake. Nchi na vyote vilivyomo, vyote ni mali yake.
Ulipopatwa na magumu kweli, ulimuomba kwa jina lake, ukaahidi moyoni mwako ya kwamba utamtumikia.
Na sasa jihoji, ahadi umeitimiza, ulioahidi kweli umefanya.
Ulipopatwa na magumu kweli, ulimuomba kwa jina lake, ukaahidi moyoni mwako ya kwamba utamtumikia.
Na sasa jihoji, ahadi umeitimiza, ulioahidi kweli umefanya. Ni kwa neema yote tuliyo nayo, tusijivune kwa tulivyo navyo. Nchi na vyote vijazavyo, vyote ni mali yake. Nchi na vyote vilivyomo, vyote ni mali yake. Ni kwa neema yote tuliyo nayo, tusijivune kwa tulivyo navyo. Nchi na vyote vijazavyo, vyote ni mali yake. Nchi na vyote vilivyomo, vyote ni mali yake.
Ni nyumbani kwetu pazuri,
Twatamani kuwepo pale Yerusalemu ni nyumbani pasipohitaji dhambi ya aina yoyote, vifo, magonjwa havitakuwepo.
Ni nyumbani kwetu pazuri,
Twatamani kuwepo pale Yerusalemu ni nyumbani pasipohitaji dhambi ya aina yoyote, vifo, magonjwa havitakuwepo. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi.
Watakaoingia pale
ni waliozishinda dhambi za dunia hii. Ni nyumbani panapohitaji upendo ule wa agape, ni wale waliomkiri Bwana wataingia.
Watakaoingia pale
Ni waliozishinda dhambi za dunia hii. Ni nyumbani panapohitaji upendo ule wa agape, ni wale waliomkiri Bwana wataingia. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi. Ninatamani nikaishi na Yesu aliyenifia msalabani. Nitakula, nitaongea naye, nitafurahi mimi.
Maji, baada ya kuchokonoa, naomba uweze kuungana pamoja nasi tuweze kujadili, kusemezana na wanakwaya hawa tuweze kuwafahamu kidogo.
Yes.
Sijui kuna nini ambayo ni ya kipekee kuhusu kwaya hii. Naamini kwamba umepata nafasi ya kusemezana na wao kabla wafike hapa, hivyo basi nakupa nafasi uweze kutuongoza katika mjadala huu.
Natamani wazungumze wao kwa sababu kile ambacho kina upekee kwa kiwango fulani, pamoja na kwamba hawa ni waimbaji kikundi cha The Gloryland Singers. Hapa tuko na mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa.
Sijui kwa nini aliitwa mzee wa kanisa, ni lazima awe mzee, lakini tunaye hapa ambaye ni kijana lakini anaitwa mzee wa kanisa.
Kwa hivyo tukimuita kijana mzee hatujakosea.
Kijana wa kanisa haikai sawa.
Mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa.
Sawa, endelea.
Karibu. Yale mengine ambayo pia tumeyachokonoa tujuze kwa ajili ya mtazamaji.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ya kwamba kwa nafasi nzuri ambayo tumepewa kama kikundi cha The Gloryland Singers. Mimi nikiwa miongoni mwa waimbaji na lakini pia nikiwa nimepewa nafasi na dhamana kwa kanisa kama mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa sio kwa maana ya umri, ila ni wadhifa kwenye kanisa, wadhifa kwenye kanisa wa uongozi.
Sawa.
Yes.
Tunamshukuru Mungu kwenye kikundi chetu, mmojawapo ya mbaraka mkubwa ni kwamba miongoni mwa waimbaji tupo ambao tumebarikiwa kupata ndoa humu humu miongoni mwa waimbaji. Ni jambo la mbaraka mkubwa sana. Na lakini mpaka sasa kuna ndoa zaidi ya 3 kwenye kikundi chetu.
Ninyi kwa ninyi.
Yes, miongoni mwa waimbaji. Lakini pia jambo lingine ni kwamba miongoni mwa waimbaji karibia 90% ni viongozi wa kanisa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kikundi chetu ni kikundi ambacho kinaaminika na kanisa, lakini pia kimepewa dhamana ya kuweza kuongoza katika idara mbalimbali katika kanisa la Mungu. Yeah.
Chacha, tuseme hii ni skendo au ni nini?
Usilipue, usilipue. Lakini ni mfano mzuri manake kando na uimbaji wanatii zile sheria ya Mwenyezi Mungu kwamba wamepata wake hapa.
Yes. Wamefunga ndoa.
Wamefunga ndoa, manake kuna vikundi vingi ambavyo vina scandal tofauti tofauti. Unasikia kikundi hiki kimetokea tu kidogo wamepata hiyo scandal alafu wamepotea, lakini hawa wameamua kuhalalisha. Naamini mlihalalisha, mlipitia kanisani.
Wamehalalisha na mzee wa kanisa amekaa na mrembo wake hapo pembeni.
Kabisa.
Anaendelea kutii zile sheria, msitenganishwe
Aha. Aha.
Yeah.
Mrembo yuko kule mwisho.
mpaka kifo kiwatenganishe.
Asante sana.
Barikiwa.
Asante sana.
Amen.
Naamini kwamba kwa sababu ya muda tuwape nafasi waweze kutubariki na wimbo mmoja. Kisha baada ya wimbo huu sioni kama kuna haja ya sisi kurudi hapa. Tuweze kutamatisha tu.
Yes.
Baada ya wimbo huu tutakuwa tunatamatisha kipindi cha Sifa. Kumbuka kwamba tunakualika uweze kuungana nasi tena wiki ijayo, manake wiki nzima kuna kipindi ambacho tutakuwa tu tunakuandalia. Kuna wanakwaya tumewapa mwaliko wiki hii nzima, tutakuwa tunashughulikia ili wiki ijayo tunapokutana kipindi hicho kiweze kuwa tayari. Mtayarishi wako ama mimi ambaye nimeendesha kipindi hiki pamoja na mwenzangu hapa, ukiniita Chacha sitakosa kuitika. Ninaye mwenzangu hapa anajulikana kama Dada nani?
Mimi naitwa Aniva Mongola.
Asante.
Naam. Hakikisha wiki ijayo haubarikiwi peke yako. Mwalike na rafiki na jirani atazame Hope Channel ili abarikiwe katika kipindi cha Sifa.
Asante.
Amen.
Uhimidiwe Baba wa mbinguni, kwa wema wako unaotutendea, wingi wa rehema zako na fadhili hauwezi kuelezeka. Uhimidiwe Baba wa mbinguni, kwa wema wako unaotutendea, wingi wa rehema zako na fadhili hauwezi kuelezeka. Utukuzwe Bwana, unastahili sifa mbinguni na duniani, hakuna kama wewe. Utukuzwe Bwana, unastahili sifa mbinguni Hatuwezi kulipa chochote, dunia yote ni mali yako, uhai wetu umikononi mwako, unastahili heshima. Hatuwezi kulipa chochote, dunia yote ni mali yako, uhai wetu umikononi mwako, unastahili heshima. Utukuzwe Bwana, unastahili sifa mbinguni na duniani, hakuna kama wewe. Utukuzwe Bwana, unastahili sifa mbinguni na duniani, hakuna kama wewe. Utukuzwe